A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe kati ya wale ambao kila wanavyomshukuru anawazidishia kheri na amani na utulivu katika nyoyo zao. Amin. Bado tupo katika mada yetu walikuwa nasi, na tunakumbushana tena kuwa tukiwataja hawa walikuwa nasi, tunawataja kwa kuwa ni mifano ya watu walioishi katika wakati wetu huu, wamepitia fitna kama zile tunazozipitia, ili sisi kadhalika tukae na nafsi zetu na tutafakar vipi alhamdulillahi rabbil alamin au wamepata husna al-khatima, kadhalika vipi sisi tupate husna al-khatima, na kadhalika inshallah ziwepo bishara katika vifo vyetu na baada hata ya kuondoka duniani, ili watu inshallah subhanahu wa ta'ala watudhukuru kwa kheri, watukumbuke katika dua zao. Leo tunamzungumzia kijana ambayo nilikutana naye miaka 34 iliyopita. Kijana subhanallahi, kama vile namuona mbele yangu, katika wakati ambayo zilikuwa vyombo vya habari vinajitahidi sana kuweka baina yetu na watu walioshika dini kama vile mipaka, na tuwatizame watu waliokuwa wameshika dini ni kama vile watu ambayo watu wa zamani, watu hawajui maendeleo, na mpaka leo watu wengi wana mtizamo huo wakiona watu wa dini. Almuhimu, huyu kijana tulikutana kwenye shule ambayo mimi nilisoma miaka hiyo iliyopita, kwenye darasa la 12 ambayo hapa Omani wanaita thanawia, ambayo inaitwa secondary school. Tulikutana kule na ni kama vile namuona mbele yangu, kwa sababu alikuwa ni mtu wa bashasha, mtu wa kutabasam. Alikuwa anafata vikundi vya vijana, anakaa nao, alikuwa anakuja anakaa na sisi, anatupa nasaha kwa njia ambayo yani nafsi zetu ilikuwa inaikubali. Juu ya hapo, shetani na ujana wa siku zile tunasema sasa, mbona huyu mtawa sasa anakuja kutughasi hapa, tuna mazungumzo. Mazungumzo gani? Yote ni ya kijinga, ya kuchekeshana, ya uongo. Ndio hali ya aghlab ya watu, ndio hayo. Lakini dhikr inakuwa ni nzito katika nyoyo, isipokuwa za wale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kawahidi. Basi huyu kijana alikuwa kaingia katika kundi ambalo linajulikana, na si wote inshallah tuwe tuna fikra hiyo ambayo la tabligh. Kwa hivyo hata alivyokuwa shuleni pale alikuwa anajitahidi kutumia wakati wa zile break katika kukumbushana, kuwakumbusha ndugu zake vijana umuhimu wa kuzingatia dini. Na alikuwa ni katika vijana wa kwanza ambayo kakaa na tafakar, kwa nini katika break yetu hatusali salati dhuhur? Kwa nini hatusali salati dhuhur jamaa pale shuleni? Basi akaanza kusali na baadhi ya vijana, wakawa wanazidi wanazidi mpaka baadaye shule ikazuia hilo jambo kwa amri ambayo zilitoka sijui wapi, Allahu ta'ala a'lam.
Almuhim, huyo kijana baadaye yeye alikuwa katutangulia katika darasa, akaondoka kwenda kuendelea masomo yake. Baada ya muda, nadhani miaka kadhaa baada ya mie kufarikiana na huyu kijana, nikamuulizia fulani, alikuwa anaitwa yeye Muhammad Kelmur, jina lake Muhammad Kelmur. Nikamuuliza kijana mmoja, Muhammad yuko wapi? Akasema, wewe huna habari? Nini habari? Anasema Muhammad kafariki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Juu ya kuwa siku zile si watu wa kushika dini eji ile na umri wetu ule, lakini ilinigusa sana habari ya kifo chake. Subhanallah, yani habari ile ilinigusa sana sana. Lakini huyu kijana kaendelea, anasema kifo chake kilikuwa kifo cha kufurahisha. Kuna kifo cha kufurahisha, wewe unaondoka duniani tu. Akasema naam, huyu kijana alikuwa ana fanya halaka kila siku nyumbani, hakuoa bado, anaishi na babake na mamake na ndugu zake. Sasa usiku, kila usiku alikuwa anawakusanya pale familia yake, anawasomea hadithi na anaifananua ile au anaeleza maana ya hadithi, anaeleza maana ya hadithi. Na subhanallah, ndio mazoeo yake hiyo. Ikija time ya kulala, kila mmoja anaingia chumbani. Basi siku ile kabla ya hapo aliwazungukia familia yake. Subhanallah, kapitia kizazi kama vile anawaaga, na kila mtu subhanallah anashangaa, vipi huyu, mbona anatujia kama vile tunaagana? Hisia gani kapata huyu kijana mpaka kaisi kuwa anaondoka duniani? Allahu taala alam. Tumwombe Allah subhanahu wa taala tusichukuliwe katika ghafla. Almuhim, siku ile vile vile kafanya darsa ile, kaingia chumbani, wazazi wamelala nini, basi ye kumbe kafungua Qur'ani kakaa anasoma, na inavyoonekana kuwa Malak al-Maut kamwijia na yeye hapo anasoma Qur'ani, na kamwijia kwa utaratibu mpaka aliweza kuiweka Qur'ani katika kifua chake. Kafungua kurasa hivi akaweka kifua chake, akaondoka duniani. Sasa mzee wake aliamka kwa haja usiku, akaona kama chumba cha Muhammad bado kina taa. Vipi Muhammad, yani leo kasahau kuzima taa au vipi? Akaingia akamwona Muhammad yupo katabasam, yani na yani nuru imemjaa usoni na rangi yake imebadilika, imekuwa mashaallah, yani ya kung'aa sana yani. Muhammad, Muhammad, Muhammad haitiki. Subhanallah, kaenda Muhammad, amka amka, Muhammad kaisha ondoka duniani. Alivyoitoa ile mashafu akakuta kuwa Muhammad sura ya mwisho alikuwa anaisoma ni Surat Tabarak. Subhanallah, Surat Al-Mulk. Almuhim, akatoa ile mashafu akaweka pembeni, peleka hospitali, Muhammad kaisha ondoka. Wameenda kumzika. Baada ya kumzika siku ile ile usiku, yani kazikwa usiku wake, mdogo wake au sijui ni kaka yake au mdogo wake, sikumbuki vizuri, alikuwa mtu kashughulika sana na mambo ya dunia. Akamuota Muhammad anamwijia kwenye ndoto. Akashangaa, sema Muhammad, sasa hivi tumekuweka kaburini. Akasema la, ile nyie mnaona ni kaburi, lakini nyie mmeniweka kwenye kasr, kwenye nyumba ya ufalme kubwa sana, na mimi nakupa nasaha bora ujirekebishe katika maisha yako, kwani kifo kitakujia time yote. Subhanallah, alikuwa mtangazaji wa dini katika maisha yake na baada ya kifo chake, subhanallah, ndugu yake akabadilisha mwendo wake katika dunia hii, akawa ni katika watu wa kushika dini. Hicho kwa ufupi sana kisa cha ndugu yetu Muhammad Kalmur, Mwenyezi Mungu amrehemu rahmatan wasi'a, na kadhalika turehemu sisi ili siku ambayo atatujia Malakul Maut tuwe katika dhikri, katika amali salih, na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tukutanishe na hao waliotutangulia peponi. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.